Kenya imejizolea sifa tumbitumbi katika riadha kutokana na weledi wanariadha wa taifa hili wanaposhiriki mashindano ya kimataifa, hivyo basi kuifanya Kenya kuwa miongoni mwa mataifa bora zaidi duniani katika riadha. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa wanariadha ambao wameletea taifa hili sifa tumbitumbi kwa ushindi wao katika mashindano ya kimataifa na wanariadha wachanga lakini wenye tajriba. Fauka wanariadha hao kuiletea taifa hili sifa tumbitumbi, baadhi yao wamehusika katika ajali mbaya za barabarani na hata wengine kupoteza maisha yao. Mwaka 2019 mshindi wa dhahabu mara mbili katika mbio za mita 800 za Olimpiki zilizoandaliwa mwaka 2012 na mwaka 2016, David Lekuta Rudisha alihusika katika ajali mbaya ya barabarani katika barabara ya Keroka kuelekea Sotik. Licha ya ajali hiyo, Rudisha aliweza kutibiwa katika hospitali ya Keroka na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Novemba mwaka 2013, Asbel Kiprop, mshindi wa nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki katika mbio za mita 1500, alihusika katika ajali mbaya barabarani wakati gari lake aina ya BMW lilipoteza mwelekeo ambapo aliweza kupata majeraha madogo. Mwaka wa 2018 ajali mbaya ya barabarani ilitunyang'anya Nicholas Bett ambaye alikuwa Mkenya wa kwanza kushinda mbio za masafa mafupi. Ajali hiyo ilitokea katika barabara kuu ya Kapsabet kuelekea Ainabkoi wiki jana Februari 11. Wa Kenya na duniani nzima waliamkia taarifa ya kifo cha Kelvin Kiptum, mshikilizi wa rekodi dunia katika mbio za masafa marefu. Kiptum pamoja na mkufunzi wake walihusika katika ajali mbaya ya barabarani ambapo gari waliokuwa wanasafiria lilipoteza mwelekeo na kuangamiza papo hapo. Maswali mengi yameibuka kuhusiana na wanariadha wa taifa hili kuzidi kuhusika katika ajali mbaya za barabarani na kupoteza maisha yao. Je, nini kinasababisha wanariadha kuhusika katika ajali za barabarani karibia kila mwaka? Iweje ajali hizo hutokea baada ya wao kuhifadhi nishani katika mashindano ya kimataifa? Ni hadi lini shirikisho la riadha humu nchini litazidi kufumbia macho swala hili huku tukizidi kuwapoteza wanariadha? Ni maswali ambayo majibu yake yakipatikana, huenda tusiwapoteza wanariadha kutokana na ajali za barabarani.